Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa ya majonzi, siwezi kusema nzuri sana kihivyo, lakini ni Jumatatu ya majonzi ambayo tunajua Watanzania tumekumbwa na janga kubwa sana la wenzetu, Watanzania wenzetu kudondokewa na ghorofa au jengo eneo la kibiashara la Kariakoo na baadhi ya watu wengine kupoteza maisha, lakini wengine wakiwa majeruhi. Kama unavyojua leo ndio kuaga mili imeagwa Leaders na mili imeagwa Leaders, na watu walienda katika hospitali ya Amana kwenda kutambua miili ya wale watu ambao wamedondokewa na jengo au watu ambao wamefariki au wamepoteza maisha kwa ndugu zao, wazazi wao, wameenda kuangalia miili ya ndugu zao. You see what it pain, yani inavyopenye. Mtu alitoka kwenda kufanya tu kazi kawaida, kwenda kununua bidhaa Kariakoo, imetokea janga, wakadondokewa na jengo, wengine wamefariki dunia. Vijana wadogo tu ambao walikuwa na ndoto, bado wana ndoto kubwa za kufanya mambo makubwa kwenye hii jamii. It's so sad kiukweli, yani inafikirisha sana, inaumiza vile vile, unajua. Na kama unavyo watu wengine bado wako ndani, na jana watu wengine wametolewa wazima. Jua huwezi kuelewa yani kitu ambacho kinawatokea wenzetu. Unavuta picha hata wewe ukiwa kwenye maisha ya kawaida, namna tu hata ukiwa umepumzika labda usiku, ile feni kizima tu kama ni joto, the way unavyojifeel, iwe AC au umeme ukizima tu wherever, iwe usiku umelala umeme ukazima, alafu ni majira haya ya joto, huwa unajifeel unapata situation gani? Sasa vuta picha, wewe uko hewani huku uko duniani kwenye hewa wazi, kuna mtu kabanwa ndani na udongo na matofali na ukuta na mabati na manguo, ana siku ya tatu, hana hewa, hana mtu ambaye anasalimiana naye, hana chochote. Unajifeel vipi? Ndio maana nakwambia inaumiza vibaya mno. Yaani ukiona serikali inatoa watu kule, msaada unatolewa kule Kariakoo, inaumiza sana. Sisi tunaombea la kheri, kwa sababu wanasema kila mtu amepangiwa kifo chake kitakavyokuwa. Mimi na wewe hatujui tutakufa kwa staili gani. Wale wenzetu wameshajua staili yao ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatujui staili yetu ni ipi. Cha msingi ukiona mwenzio katangulia mbele za haki ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kuandaliwa makazi mema kwendako. Rest in peace ndugu zetu. Laiti Mwenyezi Mungu angekuwa anatuonyesha mwisho wetu utakuwaje, tusingekuwa tunatoka kwenye mihangaiko. Au ndugu zetu wasingeenda Kariakoo kwenda kupambana, walikuwa hawajui nini kinaenda kutokea. Moja ya kitu ambacho kimeniumiza sana, mimi nawaambieni kitu, nawaambieni siku zote, nawaambieni siku zote, hiki nawaambieni, hakuna kundi baya kwenye maisha kama wasanii. Inawezekana sio wote, lakini wasanii wanaambukizana tabia. Mimi kwa mfano, mimi sijuagi faida ya wasanii kwenye jamii. Mimi sijui faida ya wasanii kwenye jamii. Wewe unajua, tukizungumza takuja kuambia watu wapendi wasanii. Wasanii nyie ni maarufu, kwa sababu kuwa maarufu, jamii ndio inataka wewe uwe maarufu kupitia kitu unachofanya. Kuna watu wengi sana wanaimba wafanye nini, lakini wala hafiki. Hao ambao unaona leo wamebanwa na udongo na majengo ndio wanawafanya nyie mwe maarufu, ndio wanawafanya nyie mjivunie kuwa na numbers YouTube, Spotify, muwe na numbers Instagram, followers kibao. Ndio wanawafanya nyie mjigambe, mko trending, mna viewers milioni 100, viewers milioni 30. Ndio hao hao ambao wanapambania 200 200 waje waweke bando wakaview wimbo wako. Hivi hiyo ishawahi kuingia kwenye akili yenu kweli wasanii? Hicho nacho mpaka serikali ikae iwafundishe. Msanii tu nini unafanya kwa ajili ya watu wao, ndugu wao? Kupost Instagram kaka, wewe unajivunia kwenda trending YouTube.
Wewe unajivunia kuwa na viewers wengi, wewe unajivunia leo na followers wengi. Hao watu wewe unarudishaje kwao? Hatuulizane, unawafanyia nini hata kwenye wakati mgumu kama huu? Basi nenda taangalia tu, unaona Abby Chams kaenda pale kapeleka maji. Msanii mmoja, msanii mmoja mpaka litokee kwenu, sikie ndugu yako ndo kafa au kapata matatizo. Kitu ambacho nataka kufahamu, wasanii, nini mnaifanyia hii jamii? Yaani mnataka tuseme tulikosea kuwapa watu umaarufu ambao hawana msaada kwenye jamii? Nini wanafanya? Brandi zao wanazitumiaje kusaidia jamii? Yaani tuonge tu kwenye majanga kama haya, zaidi ya kuposti pray for Kariakoo, pray for Kariakoo, yuko ndani kalala. Acha serikali kusema kwamba itawahudumia wote wale, itawahudumia matibabu, maziko ya hao ambao wamepoteza maisha. Huoni hata nyumbani kwa hao vijana kunahitajika msaada? Basi wakati watu wanasaidia kuokoa, watu wengine wanatoa matofali, zile nguo zimebanwa pale, basi hata tukatoe zile, hata tunazisogeza, tufanye hata tubebe hata nondo tu, inatia moyo mno, huwezi kuielewa. Twende tubebe hata nondo, hata mbao, ubao huko chini, hata tofali, hata jiwe, tuko pale, wasanii wamesimama pale, inatiaje moyo? Taifa zima limeungana pale. Watu wanapokuwa wanaokoa, wasanii wetu wamenyamaza kimya kama hawapo, kimya. Hicho kinachowakuta hao ndugu zetu wanaumia machungu hayo, kufa, kufariki, kupoteza maisha, huo uchungu kila mmoja atauonja. Wasanii wa Tanzania hawana msaada wowote kwenye jamii zaidi ya kuangalia matumbo yao, zaidi ya kufurahia viewers ambao wanapewa viewers na hao hao watu ambao wamepoteza maisha. Yaani hao vijana ambao leo wamebanwa na udongo na huko wamefukiwa na vifusi, ndio ambao wanawapa nyie viewers, ndio wanaofanya mtrend YouTube, ndio wanafanya muwe na mafollowers kibao hao. Ila nyie hamwezi kuwa possible, hamwezi kuharibu brand zenu wana. Yaani mimi niende Kariakoo joto lote hili, niende Kariakoo na vumbi, niende Kariakoo kufanya nini? Fresh fresh. Nyie mshafanikiwa bro, nyie mmefanikiwa, yani mna dunia yenu, yani Mungu nyie hawezi kuangalia, yeye hawezi kukutwa na matatizo, yani fresh tu. Brand kubwa, una hela, unataka kukaa kwenye AC muda wote. Imagine unawaza kukaa kwenye AC, kuna mtu kafunikwa na kifusi, hana umeme, hana hewa, hana maji, hana chakula, hana chochote, siku 3. Mimi nadili na wasanii, msanii wa Tanzania nini anakifanya kwa ajili ya jamii yake ili jamii ipate maslahi? Angalia hiyo jamii ambayo inakupa numbers, inakupa viewers, imekupa umaarufu. Ikipata matatizo unajifungia chumbani kwako, unawasha AC nchui, unafungua TV, unafuatilia matatizo, unakula nini, popcorn, unakula popcorn, unaangalia, ah bwana, nimeangalia yule yule kapata shida, katokaje? Zote story unazo, huna shida kwa sababu ndugu zako hawapo pale. Huna tatizo, ndugu zako hawapo. Kuna vitu vinaboa mno, yaani kuna vitu vinakera mno sana bro.